So far mpaka sasa mlichopata ni nini?
Mm.
Kwa maana nini kimeshanunuliwa, yani kiko site, na nini kinaendelea, na projection yenu ni ipi kwa ndani ya mwezi mmoja, miwili, mitatu ijayo?
Mm. Mhm.
Kwa hiyo brief tu, alafu tutaangalia basi,
Sawa. Sawa mkuu. Hata hivyo tutapita kuona, lakini kabla ya hapo labda nitoe maelezo machache juu ya kinachoendelea.
tutapita kuona
Ya kimsingi tumeshapokea vifaa vyote vya kuanza kazi, kwa maana ya vifaa vya kuanzia msingi na kuendelea, ambapo matofali sasa ndio yatatumia baada ya msingi yatatumika, yako yanaendelea kufyatuliwa. Na kama ulivyoona kuna simenti tumepokea zaidi ya 7,000 ziko ndani hapo, tunaendelea kufyatua matofali. Tuna mbao hizi za formwork tayari tumeshapokea. Tuna vifaa vya msingi vyote, ma BRC, nondo za saizi mbalimbali, misumari na vifaa vya ujenzi kama troli na nini. Lakini pia tumeshachimba maji. Kuna pump nani, kisima cha maji kiko hapa ambacho ndio kinatumika kutoa maji kupeleka maji hapo tayari.
na maji hapo yanakuja huko.
Ya ndio hayo yanajazwa matenki hayo kwa ajili ya kufyatua matofali, lakini na kufanya curing ya matofali. Na leo tumepokea nani, mafundi wa kusaga kokoto sasa. Ndio wanajenga kibanda, wameanza kujenga kibanda hapo kwa ajili ya kupokea sasa mashine ili iweze kutengeneza kokoto. Au yaliyojazwa hapo ni kwa ajili ya hizo kokoto. Hayo mnayoyaona hapo kwa ajili ya kutengeneza kokoto. Lakini kama mnavyoona mchanga unaendelea kuingia, kazi inaendelea kufyatua matofali, na kwa kiasi fulani ni kwamba kazi inaenda vizuri, kwa maana au mafundi wanaofanya kazi ya kufyatua tofali hakuna mkwamo kama unavyoona. Kuna simenti ya kutosha, kuna mchanga, maji yapo na mafundi wapo.
Kwa nini projection ya tofali ni kama ngapi kwa engineering estimate mnazotaka kazi mwanze kazi?
Ni zaidi ya 60,000.
Tofali karibu 60,000
Ya, baada ya hapo mafundi walienda Patandi na wataalamu kwa ajili ya kuona yale majengo, kwa sababu ujenzi utakaojengwa majengo yanayofanana na yale ya chuo cha Patandi, lakini pia na kule Ukerewe kule kuna chuo kile wanaita Mtunguru ambapo pia walienda mwanzoni, inafanana.
yale pale. Mrutungo.
Kwa hiyo ili kuweza kupata orientation ya kutosha kwa ajili ya kuja kujenga exactly the same, imeonekana ni vizuri wakaenda kule. Kwa hiyo walienda na wako njiani sasa kurudi, na watakaporudi sasa nafikiri ni kuanza kazi, kwa sababu vifaa vyote vya kuanza sasa vipo, kwa maana ya simenti ipo, kokoto wanaanza kuzalisha kuanzia kesho. Kishaanza kuzalisha, ina maana kwamba zoezi la msingi litaanza, na tunategemea mpaka ifike
Na layout ya majengo ili itakaa wapi, itakaa wapi tayari mnayo.
ramani tulishapokea yenyewe.
Alishatuma yule architect.
Architect alishatuma, tunayo tayari.
Sawa, na mimi niulize tu modality ya ulinzi ikoje? Yaani kwa maana ya usiku na mchana, ukiacha storekeeper, lakini nataka tu ulinzi wa nje.
Eneo hili linalindwaje? Usalama wake mnaohakikishaje?
Usiku tuweke wawili, lakini pia ni vizuri tukafanyia vetting tuwajue vizuri, na usiku na mchana au mmoja. Lakini makabidhiano najua hakuna kama alivyokuwa anasema hiyo. Kwa hiyo sasa mjipange, yani wakabidhiane kabisa, mbao ziko 100 hizi. Mtu ana saini na hesabu 1 2 3 ziko 100 na saini ndo anaingia kazini. Hiyo inaweza kufanyika mpaka lini nije nikague?
Mimi nafikiri mpaka kesho jioni mambo yote yatakuwa yamekaa sawa.
Kesho jioni.
Watengenezewe kitabu, wanunuliwe mnavyo vitabu.
Kitabu. Unajua
Huwezi tu watu wanakabidhiana lindo, yaani kienyeji hujui kuna nini.
Hujui vifaa kiasi gani vikoje. Alafu.
Kwa kasi hii ni mzuri, ni mzuri. Swala tu ni kujipanga kwenye udhibiti ubora, si ndio? Jipanga kwenye udhibiti ubora, lakini nakubaliana ninyi na kipindi hiki cha jua, wiki hii kumekuwa na jua, ndio maana ndio kipindi kizuri kumobilize mchanga na hata mawe.
Ikishanyesha hapa si unajua shughuli yake tena. Huu mchanga angalau kwa matofali sio mbaya. Si kila siku kumwagia au?
Ndio.
Yamwagiwe tupate tofali mzuri. Kwa ratio hii huwezi kutegemea tofali iwe na crack au sifanye nini. Na kwa wastani wa hawa kwa mfano 500 kwa siku mpaka sasa, ina maana ndani ya siku 10 wana 5,000.
Wana 5,000.
Kwa kweli muongeze mashine.
Mashine inaongezwa moja.
Wale ndugu zetu wa mkono wale hatuwezi kuwalaumu, spidi yao bado ni kubwa.
Na wale kuing'ang'ania mtu
Matofali 300 kwa kazi ya mkono, kila kitu ni mengi.
300. Na ni mafungu mawili, 300 pale, 300 pale. Kwa 600. Kwa siku 10 au wanafikisha nani 5,000 au wanafikisha 6,000. Kwa hiyo jumla 11,000. Kwa hiyo kwenye msingi alikuwa anatosha.
Sawa.